Kuna msemo unasema, kila aliyefanikiwa sana lazima amewahi kupitia kwenye kipindi kigumu maishani. Wafuatao ni mabilionea maarufu duniani ambao walitokea katika mazingira magumu sana na kufikia utajiri mkubwa ambao tunauona leo, wakionyesha safari zao za kushangaza na uvumilivu na mafanikio yaliyopitiliza. Wa kwanza ni Jan Koum, mwanzilishi wa mtandao wa WhatsApp. Jan ni mfano wa uvumilivu na ubunifu. Alizaliwa Ukraine na kukulia kwenye maisha magumu sana na kisha akahamia nchini Marekani kama mkimbizi akiwa na umri wa miaka 16. Alipofika Marekani, aliishi kwa kuombaomba msaada wa chakula barabarani, lakini alijaliwa kipaji na utundu wa kucheza na teknolojia. Licha ya matatizo haya, mdogo mdogo mwaka 2009, Jan Koum alifanikiwa kuanzisha mtandao wa WhatsApp, jukwaa la mawasiliano ambalo liliunganisha watu wote duniani kupitia simu za mkononi. Mnamo mwaka 2014, Facebook ilinunua WhatsApp kwa dola takriban bilioni 19 na kumfanya Koum kuwa mmoja wa matajiri wakubwa zaidi duniani. Mwingine ni Ralph Lauren, mkurugenzi wa brand ya Polo. Yeye alikulia kwenye familia ya wafanyakazi na tangu akiwa mdogo alifundishwa kufanya kazi ngumu na kujitegemea kwa sababu nyumbani hakukuwa na mtu wa kumsaidia mwenzake, wote wana maisha magumu sana. Baada ya kuacha chuo, alitumikia jeshi kabla ya kugundua shauku yake kwenye tasnia ya mitindo. Maono yake yalipelekea kuanzishwa kwa kampuni na chapa maarufu duniani ya nguo, viatu na anasa ya Polo. Leo thamani yake inakadiriwa kuwa takriban dola bilioni 7.7. Watatu ni Larry Ellison, mmiliki wa kampuni ya Ellison yenye thamani inayokadiriwa kuwa takriban dola bilioni 170.3 za Kimarekani. Alizaliwa na kulelewa na mzazi mmoja, mama ambaye waliteseka wote mtaani, akimbeba mgongoni na kuzunguka naye mtaa kwa mtaa kuomba msaada. Elimu yake ilikuwa na misukosuko hadi akaamua kuacha kusoma na baadaye kuhamia huko California. Alipokuwa California, alianzisha kampuni ya Oracle Corporation akipewa misaada mbalimbali ambayo ikaja kuwa moja ya kampuni kubwa zaidi za programu za kompyuta dunia nzima.
Forever young, I wanna be forever young. Do you really want to live forever? Forever and ever. Forever young, I wanna be forever young.
Young. Hey, may the best of your todays be the worst of your tomorrows. But we ain't even thinking that far.
Do you really want to live forever?
You know what I mean?
Forever, forever young.
So we living life like a video. Where the sun is always out and you never get old. And the champagne's always cold and the music's always good. And the pretty girls just happen to stop.
Wanne ni mwanamuziki na msanii Jay-Z ambaye jina lake halisi ni Sean Corey Carter. Yeye tangu akiwa mdogo alikuwa anapewa msaada kutoka kwenye miradi ya misaada ya Brooklyn iliyokuwa inasaidia kaya maskini kujikwamua kwa sababu familia yake ilikuwa na maisha magumu sana. Alianza kwa kuimba mtaani mpaka alipoanzisha lebo yake ya muziki ya Roc-A-Fella iliyomfanya kuwa icon kwenye muziki wa hip hop na mfalme wa biashara. Jay-Z anajulikana sana kama bilionea wa kwanza katika hip hop, huku thamani yake ikikadiriwa kuwa dola zaidi ya bilioni 2.5. Mwingine ni mtangazaji nguli duniani, Oprah Winfrey. Kutoka kwenye utoto mgumu uliojaa umasikini, mawazo, unyanyapaa, kuombaomba na kutembea peku barabarani hadi kuwa mmoja wa wanawake wenye ushawishi mkubwa zaidi katika vyombo vya habari na tajiri sana duniani. Inatia moyo sana kwa vijana wadogo wanaotaka kukata tamaa. Oprah amewahi kukabiliana na changamoto nyingi katika ujana wake. Oprah Winfrey sasa ni mwenyeji kwenye runinga, akiwa mtayarishaji ambaye ushawishi wake unazidi mipaka ya burudani hadi kwenye ufadhili na uhamasishaji. Thamani yake inakadiriwa kuwa dola bilioni 3.5. Wengi mnaifahamu kampuni maarufu ya kutengeneza kahawa duniani ya Starbucks. Mmiliki wake wa sasa Howard Schultz alikulia katika nyumba za umma huko Brooklyn, akiishi kwa kupewa misaada na watu binafsi au serikali. Hata elimu yake ilijawa misukosuko. Ilikuwa ngumu sana kwa kukosa ada na vifaa vya kitaalamu. Siku nyingine walilala njaa nyumbani. Hali hiyo ilimfanya ajitolee kufanya kazi mbalimbali ili tu apate chochote kitu kabla ya kujiunga na mgahawa mdogo wa kahawa wa Starbucks kama mfanyakazi. Maono yake na uadilifu wake yalibadilisha Starbucks kutoka kwenye duka dogo la kahawa hadi kuwa chapa maarufu duniani inayohusishwa na utamaduni wa kahawa. Na leo Schultz ana thamani inayokadiriwa kuwa dola bilioni 3.2. Wengi mnatumia kinywaji maarufu cha tequila. Mmiliki wake John Paul DeJoria alianzia mtaani kama muuza shampoo za kuoshea nywele, akipita nyumba hadi nyumba, akigonga mlango kuwashawishi wadada wanunue shampoo. Baada ya kukumbana na umaskini, alianzisha Paul Mitchell Systems, kisha Patron Tequila, kilevi kinachonywewa dunia nzima, hasa na wapenzi wa cocktails. Thamani yake inakadiriwa kuwa takriban dola bilioni 3.2. Huenda umewahi kuona au kusikia kasino za Las Vegas huko mtaani, hasa Ushuani. Mmiliki wake anaitwa Sheldon Adelson. Amekulia kwenye mazingira magumu sana na kuifanya elimu yake kuwa ngumu, na taratibu akaanza kujifunza ujenzi wa nyumba za watu kwenye eneo maskini la Boston na kujipatia kipato kilichomwezesha kuanza biashara mbalimbali kabla ya kuanzisha Las Vegas Sands Corporation, ambayo ikawa moja ya wakandarasi wakubwa wa kasino duniani na kufanikiwa kujenga Las Vegas Casino kwenye nchi mbalimbali duniani. Na mpaka leo hadhi ya Las Vegas Casino huwa haishuki. Thamani yake ilifikia takriban dola bilioni 38.1 kabla ya kifo chake mwaka 2021. Wavaaji wa miwani, bila shaka mmewahi kukutana na brandi kubwa ya miwani ya Luxottica. Mmiliki wa kampuni hiyo, Leonardo Del Vecchio, alikulia mtaani akiwa mtoto yatima. Tangu alipokuwa mdogo hajitambui, hana walezi, akawa omba omba mtaani hadi aliposhikwa mkono na Wasamaria wema waliomtafutia kazi viwandani. Umaskini aliyoupitia ulikuwa chachu ya kuutafuta utajiri. Akiwa viwandani alijifunza mbinu mbalimbali za uzalishaji mali, akaanza kutunza fedha na akafanikiwa kuanzisha kampuni yake binafsi ya Luxottica ambayo ikawa kampuni kubwa zaidi duniani inayotengeneza miwani. Thamani yake inakadiriwa kuwa dola bilioni 23.5. Mashabiki wa timu ya Chelsea, mnamjua mmiliki wake? Mmiliki wa klabu hiyo, Roman Abramovich, alizaliwa katika umasikini akiwa yatima, mtoto mdogo asiye na uelekeo wa maisha. Hakuwahi kuchagua kazi, alipambana na hii ilimwezesha kujenga utajiri wake kupitia uwekezaji kwenye mafuta pamoja na tasnia nyingine mbalimbali. Hakuwahi kuchagua kazi, alipambana na hii ilimwezesha kujenga utajiri wake kupitia uwekezaji kwenye mafuta pamoja na tasnia nyingine mbalimbali hadi alipoamua kumiliki klabu maarufu ya soka ya Chelsea yenye thamani inayokadiriwa kuwa dola bilioni 11.5, moja ya klabu za mpira tajiri zaidi duniani. Wake kwa waume, sasa tunapenda kuvaa bidhaa za Gucci na Yves Saint Laurent. Mmiliki wa brand hizo, Francois Pinault, alizaliwa na kukulia kwenye mazingira duni sana. Aliacha shule kutokana na matatizo ya kifedha, lakini hakukata tamaa na hatimaye akaanzisha kampuni ya Kering, kampuni ya bidhaa za anasa ambayo inamiliki chapa za Gucci, Yves Saint Laurent. Thamani yake inakadiriwa kuwa dola bilioni 15. Hivi unafahamu kwamba unaweza kuwa mwanafunzi wa chuo na ukawa bonge la tajiri? Chuo cha Stanford nchini Marekani kimetoa majembe wawili, Larry Page na Evan Spiegel, ambao safari zao za maisha hazikuwa rahisi. Akiwa mwanafunzi chuoni, Larry Page alianzisha kampuni ya teknolojia ya Google. Larry alikulia katika familia duni lakini yenye elimu na ilihamasisha udadisi kuhusu teknolojia. Alipogundua kwamba yeye na wanafunzi wenzake wanapata tabu sana kupata majibu ya maswali yanayowatatiza, roho ya udadisi na ujasiriamali aliyokuwa nayo ilimpelekea kuanzisha kampuni ya teknolojia ya Google iliyoanza kama injini ya utafutaji na udadisi, ikiwa na huduma za Google Search, Google Mail, Google Maps, YouTube na Android. Kampuni hii sasa ina thamani inayokadiriwa kuwa karibu dola bilioni 154 za Kimarekani. Baada ya kuona wadada wengi chuoni Stanford wanapata tabu sana kupaka makeup ndipo wapige picha selfie au picha za kawaida, Evan Spiegel aliamua kuanzisha programu ya Snapchat iliyo na vichujio vya picha, yani filters, ambavyo vinasaidia watumiaji kuboresha picha zao kwa kuongeza urembo na ubora bila kutumia makeup. Licha ya kukabiliwa na changamoto nyingi, ikiwemo kutiliwa shaka kuhusu programu yake, alifanikiwa kuongeza baadhi ya huduma na kubadilisha Snapchat kuwa moja kati ya majukwaa maarufu zaidi duniani ya mitandao ya kijamii yenye thamani inayokadiriwa kuwa karibu dola bilioni 4 za Kimarekani. Watu hawa mashuhuri duniani wanadhihirisha jinsi uvumilivu, ubunifu na nguvu za ndani zinavyoweza kuleta mafanikio makubwa licha ya mazingira duni au magumu au changamoto zinazoweza kutokea mwanzo wa safari zao za maisha. Hivyo, usikate tamaa kwenye kila gumu unalopitia. Ukianguka simama, uendelee kusonga mbele. Ukifanya kazi kwa bidii na maarifa, utajiri unafikiwa.
Maktaba.
The Bantu, The Bantu.